Wa ukoo huu, na mbuyu huo uende ukaheshimiwe. Hatutafurahi kusikia familia ina migogoro, familia inatatizana. Kwa hiyo mmoja wenu, na hapa nikusihi sana mdogo wangu Hussein, simama kuwa mbuyu wa familia, simama kuwa mbuyu wa familia. Mwisho kabisa niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba sasa kwa heshima na taadhima uongoze zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa kiongozi wetu.
Wa ZBC na TBC, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo anamuona hivi sasa, ndio anaongoza wananchi ambao wamejitokeza hapa kuja kutoa salamu za mwisho, huku brass band nao wakiwa wanaongoza zoezi hilo. Hayat Alhaj Ali Hassan Mwinyi mara tu baada ya kumaliza hotuba yake ambayo imejaa nyingi nasaha, lakini pia kuna maelekezo kadhaa pia yametolewa hapa kutokana na namna ambavyo maisha ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa akiambatana vyema na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye amemwomba basi kuendelea kuwa mbuyu ama kuwa mbuyu wa familia hii ya Ali Hassan Mwinyi kwa kuyatekeleza yale yote ambayo alikuwa akifanyika na kumwasa kwamba familia iendelee kuishi katika umoja na mshikamano kama walivyokuwa awali, na kumkumbusha kwamba ama kumweleza kwamba haitapendeza kuona kwamba baada ya mzee kuondoka basi kuna mambo mengine ya tofauti yanatokea tofauti na vile ambavyo awali ilivyokuwa katika uhai wake. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali waliofika hapa.
Naam, anasalimiana na viongozi mbalimbali waliofika hapo, na wakati huu wa zoezi la kuaga mwili wa hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi.
Naam, akisindikizwa na mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa Baraza la Mapinduzi, na wewe kwa heshima na taadhima utoe sasa heshima za mwisho. Najua ile ilikuwa ni dua.
Zoezi hilo la kuaga mwili wa marehemu tu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa anaondoka katika eneo hili akisindikizwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa ambaye shughuli hii inafanyika hapa katika mkoa wake. Tukijikumbusha tu ni kwamba rais mstaafu wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi alifariki dunia Alhamis katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, karibu.
alipokuwa akipatiwa matibabu ya saratani ya mapafu. Baadhi ya Watanzania wakiwemo wanasiasa wanasema rais huyo wa awamu ya pili atakumbukwa zaidi kama kiongozi shupavu aliyechukua usukani wakati Tanzania ikitoka kwenye vita vya Kagera mwaka 1978 hadi 1979 na kufanikiwa kuimarisha uchumi wa Tanzania. Mwinyi alikuwa rais wa pili wa Tanzania aliyeongoza kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 1985 hadi 1995, huku akiwa ni rais wa kwanza kuchaguliwa kwa njia ya kidemokrasia baada ya utawala wa chama kimoja.
Naomba tukae, wengine tukae.
Naam, utaratibu wa kuaga mwili unaendelea.
itakuwa mmoja baada ya mwingine, mtazamaji wa TBC na ZBC. Na sasa makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiagana na viongozi mbalimbali baada ya kutoa heshima za mwisho kwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Kabisa. Viongozi wanaendelea kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na nikukumbushe tu kwamba mbali viongozi hao wakiwa wanaendelea kutoa salamu, lakini nasi pia tutakuwa tunakupitisha kwenye baadhi ya zile historia zake lukuki na kubwa zilizogonga nyoyo za Watanzania wakati wa utawala wake, lakini pia wakati wote wa alipokuwa akiishi ama wakati wote wa uhai wake. Makamu wa rais wa Namibia hivi sasa ndio ambaye anaelekea kwenye kutoa heshima za mwisho kwa mwili huu.
Anaitwa Netumbo Nandi-Ndaitwah, huyu ni makamu wa rais wa Namibia. Ndiko ambako msemo wa mbuyu umeanguka
Kabisa, na ni mmoja miongoni mwa, kwa mujibu wa alivyozungumza awali katika mwaka 1964, miongoni mwa waliokuwa karibu sana na marehemu hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, naye akiendelea kuaga mwili na kuagana na viongozi mbalimbali ili basi waweze kuondoka kwenye eneo hili, kama ambavyo hivi sasa tunashuhudia viongozi hao wakiwa wanaondoka hapa, na baadaye wananchi waliofika hapa nao kupata nafasi ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili huu.
ulipopatikana. Hayati naam, anaagana na viongozi mbalimbali. Na tumkumbuke hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi anakumbukwa alipokuja na sera yake ya kufungua madirisha na milango, ambapo aliruhusu nchi kuchukua mikopo, kupokea wawekezaji na wananchi kupata nafuu katika uendeshaji wa maisha. Na hii ni kutokana na yeye kuingia kipindi kigumu, nchi ikiwa haina fedha za kutosha, haina teknolojia na kila kilichoweza kuleta ahueni kwa wananchi alitamani kifanyike, na ndio sababu akaitwa Mzee Ruksa, tofauti na kabla ya hapo. Hiyo ni kuonesha tu kwamba aliingia kipindi kigumu na akafanya kazi na Watanzania na hawatumsahau kwa hilo. Ndio maana hivi sasa anaitwa Mzee Ruksa na jina hilo halitosahaulika. Na kwa Zanzibar alisema Zanzibar ni njema na atakaye aje.
Kabisa. Atakaye na aje. Na unajua mmoja ni miongoni mwa jina ambalo hata
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi.
ambaye hakumwahi kwenye uongozi wake, basi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi Wakuu, naye ndo anakwenda hivi sasa kuweza kutoa heshima zake za mwisho, huku makamu wa rais wa Namibia tukimwona akiagana na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kumpa nasaha zake zile za mwisho, lakini pia kumpa maelezo na ujumbe hapa na pale. Unajua hizi ni siku ambazo mkikutana kama mjakutana kwa muda mrefu, kuna yale maneno ya faraja, lakini maneno ya ujenzi pia hapa na pale huwa anachukua nafasi.
Na pole ndugu yangu, pole kwa msiba, ndio maneno ya faraja, ustahamili
Tuendelee kusimamia familia, moja miongoni mwa maneno huwa ambayo huwa anachukua nafasi.
na pia Mama Siti Mwinyi na Hadija Mwinyi nao wanapewa pole, na wanafamilia wa marehemu nao wanapewa pole na wageni waliofika hapa. Rais Mwinyi alikuwa na mchango mkubwa katika kuleta mageuzi ya kiuchumi katika nchi ya Tanzania wakati wa uongozi wake. Alifanya mabadiliko makubwa katika kufungua milango kwa uwekezaji wa kigeni na kuanzisha sera za kuleta maendeleo ya kiuchumi ambayo yalisababisha kuongezeka kwa ufanisi katika sekta ya kilimo, viwanda na huduma za kifedha.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar.
Sasa ni zamu ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, mtazamaji naye kwenda kutoa salamu za mwisho kwa mwili huu, na huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye akiendelea kusalimiana na ndugu, jamaa na wanafamilia, ili basi naye kupata nafasi ya kuweza kuondoka kwenye viwanja hivi, na huku ndiko ambako msafara wake uliko, na kama ambavyo tunamwona anasogea taratibu. Huyo ni mwenza ni makamu wa kwanza wa rais na mwenza wake wakiwa wameambatana vyema mara tu baada ya kutoka kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi, huku waziri mkuu akisindikizwa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, ndio mwenyeji wa shughuli hii hapa leo hii, kama ambavyo tulimsikia akiambatana na jana kutoka kwa pacha wake Albert Chalamila kule Dar es Salaam, ambayo namuona hivi sasa ni mwenza huyo wa makamu wa kwanza wa rais, naye akiagana na Mama Siti pamoja na Bi Khadija, wajane hawa wa hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi, na baadaye mke wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi huyo naye pia akiagwa kwa ajili basi ya makusudi kuweza kuondoka kwenye viwanja hivi vya New Amani Complex.
Mheshimiwa Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.
Wakati makamu wa pili wa rais wa Zanzibar akienda katika zoezi la kuuaga mwili, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Masoud Othman Masoud tayari ameshasalimiana na wafiwa, na hivi sasa tunamuona makamu wa rais wa Namibia akielekea kwenye usafiri wake kwa ajili ya kuondoka eneo hili, na anayeonekana sasa ni
Haya, huyo ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, naye akiweza kutoa salamu za mwisho akiambatana na mwenza wake pia.
Naam, tayari ameshatoa heshima zake za mwisho na sasa anaenda kusalimiana na kutoa pole kwa viongozi mbalimbali. Anasalimiana na marais waliowahi kuitawala Zanzibar ama kuiongoza Zanzibar, akiwemo mzee
Dr. Ali Mohamed Shein nimemwona akisalimiana naye, Dr. Amani Abeid Karume, na sasa
na sasa anasalimiana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Hussein Ali Mwinyi.
sawa, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar hivi sasa ndo anachukua nafasi, huku mwenza wake makamu wa pili wa rais wa Zanzibar naye akimalizia kuweza kutoa mkono wa pole kwa familia ya Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Huyo ni spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zubeir Al-Maulid, naye akikamilisha basi utoaji wa salamu za mwisho, na sasa moja kwa moja anaelekea kusalimiana na viongozi mbalimbali waliofika hapa, akiwemo namwona naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametoka kumpa mkono na hivi sasa basi kielekea
Anasalimiana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na anatoa pole pia kwa wajane na familia, anasalimiana nao na kuondoka katika eneo hili. Na mtazamaji, pia hayati Alhaji Mzee Mwinyi anakumbukwa zaidi kama rais aliyeingia Tanzania katika mfumo wa vyama vingi na kuitoa katika mfumo wa chama kimoja, mfumo ulioanza mwaka 1992 na akiwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mara ya kwanza mwaka 1995 uchaguzi mkuu wa Tanzania ulifanyika kupitia vyama vingi.
Mheshimiwa, tukitoka hapa mwili utapelekwa msikiti wa Jamii Zinjibar kwa ajili ya sala, lakini sala ya alasiri itasaliwa Mangapwani, na Mangapwani pia watapata nafasi ya kusalia sala ya
Na ukiona demokrasia imesimama imara hivi sasa, basi ikumbukwe yeye ndio alihakikisha mfumo huu unaanza.
kabisa.
maiti.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo ataendelea kukumbukwa,
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
naam, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa naye anakwenda kuchukua nafasi ya kuweza kutoa heshima zake za mwisho katika mwili huu wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika vitu ambavyo vimechukua nafasi hapa ama vimepewa vipaumbele ni ule usia wake ambao ameutoa, na usia huu basi hatuna budi wa Tanzania kuendelea kuishi nao. Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaokusimulia, kama vile ambavyo leo hii nasi tunakusimulia mazuri ya hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi, huku msafara makamo Wa spika bila shaka uko unaondoka, na huku naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye anakamilisha
Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma na Jaji Mkuu wa Zanzibar, karibuni.
zoezi la kuaga. Jaji Mkuu wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Zanzibar hivi sasa ndio ambao anakwenda kuchukua nafasi ya kutoa salamu za mwisho kwa mwili huu, na baada ya hapa utaelekea Masjid Jamii Zanzibar Kiembe Samaki kwa ajili ya sala, na baada ya hapo utaelekea kijijini Mangapwani alikokulia huko na kupata taaluma yake ya awali.
Naibu Spika aliyomaliza kutoa heshima zake za mwisho, ikumbukwe tu kwamba alisema Mzee Mwinyi atakumbukwa kama kiongozi aliyekuwa mwajibikaji baada ya kuonesha uwajibikaji pale alipojiuzuru nafasi ya waziri wa mambo ya ndani baada ya wafungwa kufariki wakiwa mahabusu. Ilikuwa Shinyanga hii. Ndipo akachukua jukumu la kisiasa kuona kwamba tukio lile lilimwaibisha yeye akiwa kama ni waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, akaamua kujiuzuru na kuomba aliyekuwa rais wakati huo na kumjulisha aliyekuwa rais wakati huo Mwalimu Nyerere, ikabidi tu amkubalie.
Na ni moja miongoni mwa nukuu ambayo hata Dr. Samia alinukuu wakati wa kupitia zile historia zake. Alisema katika barua ambayo aliandika hayati Ali Hassan Mwinyi, alisema amehusika kwa sababu ana dhamana hiyo ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutokana na kile ambacho kimetokea kule Shinyanga, na alisema kwamba hii inamaanisha kwamba cheo ni dhamana na lazima kila mtumishi anatakiwa abebe dhamana yake. Na ndio pale akagusia, je, wale ambao watendaji hivi sasa serikalini wanaliendeleza hilo ama wanalikumbuka hilo?
Waliopewa dhamana wanafanya kazi, wanawajibika?
Waliopewa dhamana hivi sasa wanawajibika?
Hilo ni swali wameachiwa watendaji. Hata sisi watu wa kawaida pia tumeachiwa, kwa sababu hata shughuli ndogo tu unayopewa ni kwamba umepewa dhamana.
Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Dr.
Kabisa.
Amani Abeid Karume na Mheshimiwa Dr. Shein, tutakuja kwa pamoja.
Naam, hao ni marais wastaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na waliokuwa wenye viti wa Baraza la Mapinduzi
Mheshimiwa Salma Kikwete, Mheshimiwa Mbunge.
na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Mama Salma Kikwete kwa pamoja wataongozana kwa pamoja kwenda kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Wananchi wa ndio
Namkumbuka jana Dr. Kikwete alizungumza mengi kule Dar es Salaam na kuweza kutoa ile historia ya ndani kabisa
Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, tafadhali tunaomba mjiandae.
kuhusiana na hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi na maisha yake na kile ambacho alikifanya. Lakini katika ambao amesogea mbele pale, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, rais mstaafu huyu wa awamu ya sita hapa Zanzibar, alisema kwamba yeye, moja miongoni mwa neno ambalo aliambiwa, ana uwezo wa kuunganisha nyoyo za Wazanzibari, na alimwahidi hilo Dr. Mwinyi na baadaye akalitekeleza hilo kwa vitendo. Viongozi hao
dua ya pamoja ya viongozi kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake akimwombea hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi na wamemaliza kwa pamoja, alhamdulillah. Bila shaka wamesema kutokana na vitendo vya mikono kufika usoni.
kufika usoni
Na sasa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anaagana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, anaagana na wajane wa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mama Siti na Mama Khadija pale, akifuatiwa na aliyekuwa Rais wa Zanzibar Amani Karume, akifuatiwa na viongozi wengine.
Naomba wengine tuendelee kutulia kwenye viti vyetu wakati viongozi mbalimbali wakiwa wanaondoka katika viwanja hivi vya michezo vya Amani hapa Zanzibar.
Na tupo kwenye msiba, na Baraza la Sanaa Zanzibar limetangaza wananchi wa Zanzibar wametakiwa kutopiga aina zote za burudani na sanaa kutokana na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Niwaombe wengine wote tusalie kwenye viti vyetu.
Samia Suluhu Hassan ya kuwepo kwa siku 7 za maombolezo kuanzia jana.
kuanzia jana hadi tarehe 7.
Sasa ni zamu ya mawaziri wakuu wastaafu
Lakini pia Fatuma, licha ya hichi ambacho kinafanyika, tuna nafasi pia kwa imani zetu kukumbuka hili ama kupata ukumbusho hichi ambacho kinafanyika hapa, kwamba nasi ipo siku, hata kama sio kwa namna hii, lakini hii njia tutapita.
Mzee Joseph Sinde Warioba. Naomba wakati huo Spika wa Bunge la Burundi, ujumbe wa Komoro, mjiandae.
Naam, Safari yetu sote.
Ni safari yetu sote.
Naam, naam. Na katika hilo katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Zanzibar Dr. Omar Abdallah Adam amesema atakayekiuka ombi hilo atapewa adhabu ya kwenda jela miezi 6 na faini ya shilingi milioni 1.
Wengine wote tuendelee kusalia kwenye viti vyetu wakati tukiendelea na itifaki ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu hayati Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Marufuku ni kwa ajili ya masuala ya burudani tu, haihusiani na masuala ya ndoa wala dhifa. Shughuli nyingine ziendelee, lakini burudani hapana, kwa sababu tupo katika maombolezo ya kiongozi wetu muhimu.
Naam, viongozi wanaendelea kuchukua nafasi ya kuweza kutoa salamu zao za mwisho kwa mwili huu wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, nasi hapa tukikufikishia kile ambacho kinaendelea, lakini pia tukikurudisha kwenye historia ya maisha ya hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi na kile ambacho amekifanya, na nikwambie tu kwamba kadri muda utakavyozidi kwenda, nasi tukiwa kwenye shughuli hii, basi tutakuwa tunakufikishia ama kwenye msiba huu tutakuwa tunakufikishia ama tunakukumbusha kile ambacho kimefanywa na hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kuna mambo mengi hasa kwenye upande wa siasa,
Sasa ni wakati wa viongozi wa dini, tafadhali karibu.
kwenye upande wa lugha.